Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2024. Pia ni juma la 17 la mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Martha, Maria na Lazaro. Na masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 11. Na somo la Injili ni Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 11 aya ya 19 hadi 27. Karibuni tusikilize Injili takatifu. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 11 aya ya 19 hadi 27. Watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana. Tafakari ya Injili takatifu. Wapendwa wasikilizaji, Injili ya leo imejikita hasa kueleza juu ya upendo wa Yesu katika familia ya Martha na imani juu ya kifo na ufufuko, yaani fumbo la Kipasaka. Tunaamini kwamba kwa sakramenti ya ubatizo tunashiriki kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Na katika fumbo la Pasaka tunashiriki mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtakatifu Paulo anasema, tunasadiki kwamba Mungu aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atatufufua nasi katika uzima mpya. Kwa kushiriki fumbo la Pasaka, tunamuona Martha baada ya ndugu yake Lazaro kuwa amekufa, aliamini kuwa atafufuka siku ya mwisho. Wayahudi kama desturi yao, baada ya kupata taarifa ya kifo cha Lazaro, walifika nyumbani kwa Martha na Mariamu kwa lengo la kuwapa pole na kuwafariji Kama ishara ya upendo. Lakini Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, lakini Mariamu aliendelea kukaa nyumbani. Wapendwa wasikilizaji, ujio wa Yesu kwenye msiba wa Lazaro ulikuwa ni ishara ya fumbo la Pasaka na upendo uliotukuka na faraja kwa Martha, kwani aliamini kwamba Yesu Kristo ndiye ufufuo na uzima. Kwani katika imani tumeungana na Kristo aliye uzima wenyewe. Ndiyo maana Martha alimwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo kaka yangu angalikufa. Kwa kauli hiyo, Martha aliamini ufufuko wa wafu pale Yesu alipomwambia kaka yako atafufuka. Akajibu, najua atafufuka siku ya mwisho. Wapendwa wasikilizaji, Martha alifikiri kwamba Yesu anazungumzia ufufuo wa wakati ujao. Hivyo basi akajibu, ninajua atafufuka siku ya mwisho. Imani yake katika ufufuko ilikuwa imara. Martha alijua kwamba Yesu alitufundisha tumaini la ufufuo na hata alifufua watu, ingawa hakuwa amemfufua mtu aliyekuwa amekufa kwa muda mrefu kama Lazaro. Hakujua jambo ambalo lingefuata. Jibu la Martha kwa Yesu linatuonyesha kuwa Martha alikuwa ni mmoja wa waliosadiki juu ya ufufuko wa wafu. Hivyo basi, na sisi pia tunaalikwa kuwa imara na imani kama ya Martha. Wapendwa wasikilizaji, kifo na ufufuko wa Lazaro unamfundisha kila Mkristo maana ya imani pale anapokabiliana na ukweli wa kifo na kufa. Kifo kinatufundisha kile kinachodumu na chenye thamani, na pia kinaongeza kina cha imani yetu. Si marafiki zetu wala mali zetu za kidunia vinavyotusindikiza katika kifo. Kuupata uzima tele katika Yesu maana yake ni kupata kitu ambacho kifo chenyewe hakiwezi kuharibu. Kifo ni njia ya kuelekea maisha ya milele. Hivyo basi, kifo kinatutenganisha na kila kitu kilichopo duniani, lakini hakiwezi kututenganisha na Mungu. Wapendwa wasikilizaji, kwa kuhitimisha, kanisa linawaombea wote wanaoadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Martha somo wao waweze kuiga fadhila zake katika maisha yao yote. Tumuombe Mungu Mwenyezi kwa maombezi ya Mtakatifu Martha atujalie tuweze kumtumikia Kristo kikamilifu kwa kuwahudumia wenzetu kwa upendo, na yafungue macho yetu ili tumuone Kristo katika wale wanaohitaji msaada wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Simon Mkama kutoka Jimbo Katoliki la Musoma, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Jimbo Kuu la Tabora.